Kuna mushkil ya four line, lakini tukiwapata wawili hao, huyo mmoja mimi simtaji, simtaji huyo mmoja, huwa simtaji huyo, anakuja surprise huyo.
Umtaki mmoja nani? Wewe bwana
Wewe nakwambia
Muchacho una siri eh?
sana tena bwana, mtafurahi wenyewe na roho zenu.
Wanasema bado golikipa wenu mnatamba naye Pilpin Kamara
Kipa lazima sio kipa wao anataka mishale, huyo anataka mikuki.
anataka nini?
Kipa watu anataka mikuki.
Kwa hiyo Uarabuni hata wakitaka penalti nyinyi
Mimi nasema wapinzani walie, wenye wivu wanasema wajinyonge,
watajinyonga.
watajinyonga sana mwaka huu. Hii ndio Simba, hii ndio Simba taifa kubwa.
Eh?
Hii Simba inaleta sifa hapa Tanzania, hakuna klabu yoyote inaleta.
Fadlu alisema anataka muda ajenge timu, lakini amewapeleka mpaka fainali. Unamwambiaje?
Nani?
Kocha wenu alisema naomba muda ajenge timu, amewapeleka mpaka fainali.
Na bado tunajenga timu vile vile.
Kidogo mjomba.
Bwana, tunajenga timu bado. Mimi nasema mwakani sidhani tuombe uhai. Maana siku hizi maisha yenyewe yamekuwa madogo. Lakini mwakani kila anaingia anachukua 6-7.
Eh?
Anachukua 6-7. Anaingia kucheza na sisi atachukua 6-7. Wow, mpira unakuja juu bwana.
6-7 mara ya mwisho ulifunga Oroya hizo, hujafunga tena.
Mimi nasema tulieni. Mazuri yanakuja sana tena, mazuri yanakuja.
Eh? Unavyoiona timu yako imefikia asilimia ngapi za ujenzi?
Mimi si 90% bado, bado 10 kutimia 100.
Ndio 90.
Nasemaje bwana?
Ndo maana yake Muchacho hajawahi kuniangusha. Huyu ndo Muchacho baba lao, namwamini namkubali. Kama unavyomwona mzee Muchacho ana vitu vyote, ana ball balance, ana ball technical, ana ball brain, ana voice ile iliyotulia. Simba Simba nguvu moja, ubaya ubwela huko pale pale, watapata tabu sana.
Nguvu moja, nguvu moja, pale pale. Shida sana utapata.
Wakati sisi tunapanda ndege, wao watakuwa wanapanda matembele. Tushaamua, sisi tunapanda ndege, wao wataendelea kupanda matembele. Niko na mzee wangu Muchacho, ana baa, yuko vizuri, yuko faa, yuko moto kweli kweli. Ah, Muchacho baba lao. Nimefurahi sana kukutana na mzee wangu Muchacho.
Unataka raha kama gani? Raha kama hii utaipata wapi? Ulaya unapata raha, Tanzania unapata raha, Tanzania unapata raha.
Liverpool hao. Simba Sports. Simba Sports kama kawaida.
Unasemaje? Mambo mwanangu, mwaka huu ubaya ubwela, ubaya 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 ubaya.
Kama kawaida mzee. Ubwela. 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 Ubwela.
Bora pasi milioni. Hongera kwanza. Hongera, hongera.
Hongera na wewe na nyie wote. Awali yote mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Jambo letu limepangwa salimu salimini, kwa kuwa namshukuru sana Mungu wangu. Target ilikuwa tuingie nusu finali. Robo robo zilishatuchosha. Mungu ametujalia tumetoka nusu finali, tuko finali, na kama hivi unavyoniona leo na mimi na medali ya CAF. Nafikiri unaniona. Na mimi vile na medali ya CAF. Make ilikuwa tupumui. Tukiongea kidogo medali, medali, medali ninayo na kombe linakuja, tutatamba nalo kwa kudura zake Mwenyezi Mungu. Nachoomba wana Simba wenzangu, dua zetu na sala zetu tulizomwomba Mungu wetu mpaka tukaingia finali, tusije tukaziacha wala tukazisahau. Tuendeleze dua zetu na sala zetu. Kwa kudura za Mungu naona kabisa tunanyanyua kwapa pasi na shaka na yote. Nampongeza sana mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa kujua mchango wetu Simba Sports, katuongeza pesa goli milioni 30. Nimefarijika, nimefurahi sana. Mama asihangaike na boksi la kula, mambo mengine ni HMI pasi milioni tu. Yaani asihangaike na boksi la kupiga kula, mambo yote yana HMI pasi milioni 5 tena kweupe.
Watu wanasema Simba yupo fainali kimataifa, Chama yupo Mapinduzi. Wewe unaongeleaje hivi?
Kila mtu na mipangilio yake ya maisha. Kama mwenyewe ajipangilie maisha ndo yale, kajichagulia ndo yale aliyokuwa naye. Robo robo tulizokuwa nazo zilikuwa nyingi. Tumetoka kwenye robo robo, Mungu ametujalia tuko kwenye final bila yeye kuwepo. Namshukuru sana kiongozi wangu wa wanachama Murtaza Mangungu na jopo zima kwa ujumla, bila kumsahau mwekezaji wetu. Nguvu alizotumia mwekezaji wetu, pesa alizoweka, Nimefarijika sana. Kama Mo miaka yote angekuwa na sajili namna hii, na imani kabisa basi kombe la Afrika sisi tungechukua mchana kweupe pasi na shaka na yote. Nafikiri mwenyewe unaona wana Simba tuko tangu saa 10 ya jioni tunapokuja kuisubiri timu yetu ambaye tunayo kwenye mapenzi ya dhati. Ukutuchanja unatukutana damu yetu na Simba yetu kama unavyotuona. Sister, na furaha iliyopitiliza.
Lakini Pasi Milioni, goli la Ahoua limekuwa kama lina ujumbe mkubwa sana na ndio limewavusha kwenye mpaka kufika fainali.
Ashakumu si matusi. Huyo nguruwe wanaosema alamu goli lake moja watoto kibao. Utanisamee samahani kidogo. Goli moja limekuja limetupa faida wana Simba. Unatuona watu wametoka sehemu mbalimbali, target kuja kuwapokea wachezaji wetu. Morali umeona mkubwa, tupo hapa kama hivyo, tunazidi kufurahi. Tumekutana na watu aina mbalimbali, wana Simba mbalimbali, nimekutana nao wote hapa. Sister, nimeamini ukitaka kujua umuhimu wa makalio, wewe kalia kichwa. Ukitaka kujua umuhimu wa makalio, wewe kalia kichwa.
Basi nilimuuliza mzee Muchacho hapa, Fadlu aliomba muda wa kujenga timu, lakini mmeenda hadi hatua ya fainali. Pengine mnajiona wapi kama mkipata nafasi ya kurudi klabu bingwa msimu ujao?
Ni jambo la kumshukuru Fadlu. Kama alisema ndo kwanza, na wana Simba wengi tusema ndo kwanza tunajenga timu. Kikosi kinachocheza sasa hivi asilimia karibu wachezaji wote karibu asilimia 80 na kitu ni wapya. Wanaoanza walikuwa wanaanza miaka miwili ya nyuma, nafikiri kulikuwa kuna Ngoma, Kibu, Kapombe na Shabalala, wengine wote ni wapya. Kama yeye alisema alikuwa anajenga timu na ndo kwanza timu iko asilimia kadhaa. Drill machine Elie Mpanzu kasema ndo kwanza yuko asilimia 60. Namuona Fadlu kaamua kutudanganya. Kama ndo alikuwa anajenga timu kwa staili hii, mimi naona kama alikuwa anatudanganya. Fadlu naona kaamua kupata dhambi bure kwa Mungu. Kwa Mungu ukisema uongo unapata dhambi katika amri 10. Fadlu atahukumiwa na Mungu kwa kitendo chake cha kusema kwamba timu ndo kwanza iko asilimia kadhaa. Sasa ikifika asilimia 90 si ndo watu watakuwa waji uwanjani? Huyu Fadlu unachomwomba mwekezaji wetu asije akamwachia. Hivi leo akirudi kesho akae naye tena mezani, ampige tena miaka 5 mingine. Tuendelee kukaa na Fadlu. Fadlu kwa miaka ya karibuni ni kocha pekee aliyotufikisha nusu finali. Dada, na furaha.
Watu wana wasiwasi inawezekana Fadlu wasidumu Simba kutokana na vilabu ambavyo vina pesa, uwekezaji mkubwa mpaka sasa havina makocha, ikiwepo Wydad Casablanca na Al Ahly, hao wanamtolea macho.
Hii itategemea na mwekezaji wetu. Sababu tuna mwekezaji wetu ana baya na ana mapenzi ya dhati na timu yetu. Kwa hiyo mimi na imani kabisa Fadlu hataondoka sasa hivi. Namuomba tuachie hata miaka 5 basi, tumekosa mikosa miaka 3 angalau kombe la Afrika tulidake na sisi kwanza kidogo, na sisi tu enjoy, tu fly, tupite kama tukilinga, tupite kama tukijidai. Hata maneno yangu ya Simba Ulaya pasi milioni nafanya kuchagua leo pila Zuchu, pila Zuku Mselebede na enjoy, nafanya kufly. Tumekwenda South Africa, wale wamejifanya kucheza pila mapiano, sisi tukapiga pila singeli yamewakuta.
Mapiano.
Wale wamecheza mapiano, sisi tumepiga pila singeli, tumeonyesha kwamba singeli ni mziki wa aina gani. Pila singeli, pasi Mama Samia Hassan Suluhu.
Mguu kutoka tunakuta Morogoro, au sio?
Naondoka kwa miguu mpaka Morogoro, nimechanganyikiwa. Nimeondani hapa hadi Morogoro.
Hapo utabeba kombe.
Timu ikishatoka hapa mimi naondoka Morogoro kwa miguu. Trafiki nayo nategemea nini? Ubaya ubwela naye. Viumbe vya ajabu hayo vikitokea na muonyesha ubaya ubwela, anajua Simba. Simba hata akiwa mtoto hatari.
Mbona vibe hili tutegemee mpaka kwenye kombe ama medali?
Si target yetu kama medali nasema tayari ninayo. Sisi tunalitaka kombe. Wale Berkane kwao wakitufunga 2, hapa tunawafunga 4. Wakitufunga 3 tunawafunga 6 kwetu. Kwa sababu tunaanza kwao. Na mbwa mkali kwao. Mcheza kwao utunzwa. Piga ua. Chumba cha viela naenda kukaa mwenyewe kudadadeki hapa Lupaso. Nakwambia watu amini macho yao.
Vigezo vipi?
Najua mwenyewe nikakae kwa staili gani. Aiza tena nimuite Bulldozer Mwamposa pamoja na Walidi. Wapigwe dua kadhaa, wapagawe, Simba tuende fainali.
Pengine unawapa salamu gani wale ambao walisema kwamba fainali Simba haiwezi kufika? Wengi sana walikuwa wakiamini Simba haina kikosi cha kufika fainali.
Washiriki ibada.
Washiriki?
Washiriki ibada, wajue Mungu ndo mwenye kuweza kila jambo. Mungu sio Baba Aziza wa kupanga anachokitaka yeye. Walikuwa wanapanga, walikuwa wanalimia dole, kama vile fisi anavyonyemelea Kitoweo, ataachia hapa, ataachia hapa, ataachia wapi. Hawakujua kwamba Simba hii ndo Simba ya ubaya ubwela, ubwela, ubaya ubwela.
Haya. Bwela. Bwela. Okay, shukrani.